Ripoti ya ukaguzi wa CAG kwa mwaka wa fedha 2021/22 inawekwa wazi kwa umma muda mfupi baada ya kukabidhiwa bungeni, ambapo jumla ya ripoti 22 zinatolewa kupitia hati za ukaguzi 1045 zilizokaguliwa. Kati ya hati hizo zinazoridhisha ni 1010, wakati zenye mashaka ni 29 na hati mbaya ni 3, huku zingine 3 zikishindwa kutolewa maoni. Miongoni mwa mapungufu yaliyobainika ni ucheleweshaji wa malipo ya serikali kwenye kulipa wakandarasi wa miradi na kusababisha riba isiyo ya lazima.
Nilibaini kuchelewa kwa malipo kulikosababisha riba ya kiasi cha shilingi bilioni 418.77 katika taasisi mbalimbali za serikali ikiwemo serikali kuu, mamlaka ya serikali za mitaa, mashirika na mashirika ya umma. Haya ni malipo yasiyokuwa na tija na hivyo kuingiza serikali hasara. Ucheleweshaji huu umetokana na mchakato wa malipo kuchukua muda mrefu bila kuzingatia matakwa ya mikataba.
Changamoto nyingine ni malipo ya serikali bila kuomba risiti za kielektroniki.
Watu wamefanya manunuzi mbalimbali na malipo kwa malipo ya bilioni 25.95 kwenye maeneo mbalimbali ndani ya serikali, lakini hawakuomba risiti za kielektroniki. Hii sisi tunaona inadhoofisha juhudi za serikali katika kukusanya kodi, kwani wafanyabiashara wanaweza kutumia mwanya huu kukwepa kodi.
Eneo jingine ni upotevu wa fedha za makusanyo kwenye mamlaka za serikali za mitaa kutokana na matumizi ya fedha mbichi na mawakala waliopewa dhamana ya kukusanya fedha kutozifikisha kwenye mamlaka husika.
Wakusanyaji mapato katika mamlaka 98 za serikali za mitaa hawakuwasilisha jumla ya shilingi bilioni 11.07 katika akaunti husika za benki. Hii inatokana na ufuatiliaji duni na kutofanyika kwa usuluhisho wa hesabu mara kwa mara.
Ripoti hiyo pia imeonyesha mwenendo wa deni la taifa ambalo limefikia trilioni 71.31 kutoka trilioni 64.52 kwa mwaka ulioishia 2020/21, lakini hata hivyo deni bado ni himilivu. Baada ya ripoti hiyo, wenye viti wa kamati za kisekta za bunge wametoa maoni yao.
Kazi kubwa ya kamati yetu ya PAC ikishapitia taarifa hizi, kuzichambua na kuwaita wahusika, kazi yetu kubwa ni kupeleka mapendekezo kwenye bunge.
Nadhani safari hii kazi haitakuwa ngumu sana kwa mamlaka kuchukua hatua, sababu nasisitiza ni mambo yanayojirudia.
Taarifa hii ya CAG tutaitumia sisi kama kitenda kazi, kama input kuangalia maeneo yote ambayo yanaripotiwa kama kuna udhaifu wa kupoteza mapato, basi tuweze kuishauri serikali vizuri ili yaboreshe na hatimaye tupate fedha za kutosha kwa ajili ya bajeti ya nchi yetu.
Ripoti hii ya ukaguzi sasa ni rasmi, imetolewa kwa umma, ambapo wananchi nao wametakiwa kuwa na utaratibu wa kuifuatilia ili kufahamu yale yaliyokaguliwa, kwani mambo yote yaliyotajwa humu yanawalenga wananchi moja kwa moja. George Mbara, Azam News, Dodoma.
Katika studio zetu Dodoma ninaye Shakibu Nsekela, yeye ni mtaalamu wa kudhibiti rushwa na ufisadi anayetambuliwa na taasisi ya kimataifa ya kudhibiti rushwa na ufisadi, na Novemba mwaka huu anatarajiwa kuwasilisha andiko kuhusu namna ya kudhibiti rushwa na ufisadi katika taasisi za umma kule nchini Marekani. Nashukuru sana kushiriki pamoja nasi Nsekela. Kwanza, udhibiti wa rushwa na ufisadi, tusaidie, ni taaluma?
Ndio, ni taaluma.
Inapatikana ndani ya nchi ama nje?
Taaluma inapatikana makao makuu yake yako Marekani, lakini kwa sasa hivi Tanzania nako tuna tawi. Kwa hiyo Watanzania nao sasa hivi wanaendelea kuipata hiyo taaluma ya kudhibiti rushwa na ufisadi.
Bila shaka haina muda mrefu, sio?
Naam.
Bila shaka haina muda mrefu.
Ina kama miaka karibu 10 sasa hivi sasa.
Sasa ni sahihi kusema udhaifu unaotajwa katika ripoti ya CAG ni rushwa?
Ndio, ndio.
Kwa nini?
Kwa sababu Tanzania watu wengi huwa tunazungumzia rushwa kwa upande wa eneo moja tu la rushwa. Rushwa maana yake nini? Rushwa maana yake ni mtu kujipatia manufaa kwa njia za udanganyifu, na manufaa hayo yamegawanyika katika makundi makuu matatu. Kundi la kwanza linaitwa hongo, yani bribery. Alafu ya pili inaitwa kickbacks, yani ile mtu anakupa shukrani, ndio inajulikana sana kwetu hapa, inaitwa rushwa.
Rushwa ya pili inaitwa ni matumizi mabaya ya madaraka na asset misappropriation, matumizi mabaya ya madaraka kwa kudanganya serikali au mwajiri, unatumia nyaraka mbalimbali kumuibia. Kama unavyoona ripoti ya CAG, sehemu kubwa inazungumzia udanganyifu kwenye malipo. Na sehemu ya mwisho kabisa ni ule kutumia kalamu kudanganya, yani window dressing. Hii haihusishi na kupoteza wa fedha, lakini inahusisha kumdanganya mtu. Kwa mfano, kama ulikuwa ni kiongozi, unaposema kwamba nimeperform vizuri, unashindwa kutumbuliwa, au kama ni kampuni inasababisha wawekezaji wawekeze kwako, wakati kumbe kampuni yako haina faida. Sasa rushwa hizi zikoje? Hizi rushwa ziko tatu kama nilivyozitaja, lakini asilimia zake katika hasara ziko namna hii. Hii rushwa ya kawaida tunayoifahamu ya kuomba na kutoa rushwa inachangia 5% tu ya rushwa zote nchini au duniani. Mimi natumia ripoti ya kimataifa ya wataalamu wa rushwa ya mwaka huu, inaonyesha rushwa ya kawaida ya kuomba na kutoa rushwa imechangia 5%. Rushwa inayoendana na ripoti ya CAG, yani udanganyifu, malipo, wizi na kadhalika, inachangia 86%. Na hii nyingine iliyobaki ambayo ni ya kutoa taarifa za uongo uongo kidogo ni 9% tu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ripoti ya CAG inawasilisha, yani madudu aliyogundua yanawasilisha 86% ya rushwa zilizofanyika nchini.
Kwa hivyo niko
Inaitwa asset misappropriation.
sasa unatarajia kuwasilisha andiko kuhusu namna ya kudhibiti rushwa na ufisadi katika taasisi za umma kule Marekani.
Nadhani nimeeleweka kidogo.
Unafikiria kutumia ripoti hii ya mwaka 2021-2022 ya CAG?
Katika wasilisho langu ambalo nitalifanya Marekani, ripoti ya CAG ni mojawapo ya mfano, kwa sababu tunaenda kuwasilisha zile ripoti, wasilisho zetu huwa tunatoa ushahidi, unasema toa ushahidi wa nchi yako, yani unakotokea hali ikoje na unadhani njia zipi zitumike kuweza kudhibiti rushwa za aina hiyo, ili watu wenzako washiriki wenzako waweze kukopi mazuri kwako na ukopi mazuri kwao yarushe nchini kwenu.
Lengo ni nini? Mkisha jadili na mkaja na hizo njia, huwa kuna nafasi ya kutoa mapendekezo yenu kwenye serikali zenu mnazotoka?
Huwa mara nyingi tukisharudi kupata hizo taarifa huwa tunafanya njia za kutoa kushare ambacho tumekipata kwenye umma, kwa mfano kwa kuendesha semina, kujadili na kadhalika. Lakini tunaendelea kuangalia utaratibu wa namna gani hii taasisi ya kudhibiti ufisadi namna gani itaweza kuwa na communicate moja kwa moja na serikali, kupeleka mawasilisho yake kwa serikali ili serikali iweze kuyafanyia kazi.
Nini unadhani kikifanyika rushwa na ufisadi Tanzania utakoma?
Rushwa na ufisadi Tanzania itakoma iwapo mapambano dhidi ya rushwa yatachukua ile system inaitwa holistic approach, yani kuwashirikisha wadau wote, sekta binafsi na sekta ya umma. Kwa mfano taasisi za umma, mawizara, idara za serikali inaonekana zimeripotiwa sana kwenye masuala ya ubadhirifu kwenye hii ripoti ya CAG, ni kwa sababu rushwa kwa sehemu kubwa inapambana na taasisi tu za dola, kwa mfano kama TAKUKURU au sehemu nyingine. Lakini nchi zingine ni kwamba kila taasisi inakuwa na kitengo ndani yake ka kufuatilia matumizi ya serikali, sio kungojea mwaka mzima upite alafu mtu atoe taarifa kwenye taasisi ya uchunguzi waje wachunguze, kwa sababu taasisi ziko nyingi za umma, makosa ya kirushwa yanafanyika mengi, huwezi kusubiri mtu mmoja aje ndo achunguze. Nadhani njia ya kwanza muhimu ni kwamba kila taasisi, kila mtu kwenye eneo lake anao wajibu wa kudhibiti rushwa kwenye eneo lake. Na pendekezo lingine ni kwamba kwenye ripoti za kila mwaka, kwa mfano ripoti za fedha, taasisi inatakiwa kuripoti ni vitendo vingapi vya rushwa vilitokea, vingapi walividhibiti, kwa hatua zipi, na wameweka mazingira yapi au mfumo upi wa kudhibiti vitendo hivyo visiweze kujitokeza tena.
Lakini Nsekela, mtu anaweza akajiuliza, kuna internal auditors, tunao wakaguzi wa ndani kwenye kila taasisi,
Lakini cha pili, ndio wakaguzi wa ndani wapo, Lakini wana utaratibu wa kufanya ukaguzi.
si wapo wanatoa hizo taarifa?
Ukaguzi sio uchunguzi, na ukaguzi wanakagua kutokana na miongozo yao ya kiukaguzi. Na kumbuka tena kwamba wakaguzi wa ndani ni sehemu ya watumishi. Uhuru wao ukoje? Wako independent kiasi gani? Je, taratibu zinaruhusu kufuatilia vitu vya rushwa kwa kiwango gani? Lakini inapokuwepo utaratibu, kwa mfano kama hapa Tanzania inabidi kuwepo na mapendekezo ya kuboresha sheria ya ukaguzi wa ndani ili iweze kuweka wigo mpana kwa wakaguzi wa ndani na wataalamu wengine wa uchunguzi kuweza kusaidia taasisi zao kudhibiti mambo haya ya ufisadi. Unapokagua ukasema hela fulani zilipigwa ukaishia hapo, inakuwa haisaidii taasisi. Taasisi inasaidia unapodhibiti vitendo vile vya rushwa visitokee. Kwa hiyo wakaguzi wa ndani wanakagua mambo yalishatokea, lakini vile miongozo yao haiwapeleki kwenda mpaka ndani kule kwenye kufanya uchunguzi wa kina, kwa sababu sheria na miongozo yao haijafikia huko.
Nakushukuru sana Shakibu Nsekela, mtaalamu wa kudhibiti rushwa na ufisadi. Bila shaka ukirejea kutoka Marekani tutakaa tuzungumze tena.
Nashukuru sana, asante sana.
Azam TV, burudani kwa wote.